Priorities zinakuwa ziko very different.
Priority yangu.
Kuna jamaa anaitwa Lenson, ndugu yangu sana, kuna maswali hapo anasema, I got a couple of questions. Mbona ni swali ambayo I didn't plan kuileta saa hizi, lakini naona imekuja na nishaanza kuisoma. Mbona uliamua kujitenga na the media ambayo ulikuwa nao? Nilikuwa na tune sana. Ya pili ningependa pia sana
Ni mtu ameuliza ama ni swali lako hilo?
ni swali hapa imekuja kwa SMS hapa. Mbona ulitoka mahali ambapo ulikuwa?
Ah,
Kuna alikuwa anapenda sana kenye ulikuwa unafanya kule, lakini swali yake ya pili ningependa pia sana headphones kwa ngoma za wasanii wa Nakuru, au ni wasanii wa Nakuru hawajai jisukuma hivyo wakufikie, you know what I'm saying?
okay. Okay.
Tuanze na ya kwanza. Since imekuja saizi tumalizane nayo.
Okay. Ya kwanza ni kwamba kwa nini niliamua kujitenga?
Yeah.
Ni vizuri pia kutafuta changamoto zingine.
True story.
Unajua ukikaa mahali alafu ukawa unajiona kama umefika vile, utaanguka.
Yeah. Sana.
Hakuna mahali utasonga. Kwa hivyo ni vizuri pia kutafuta changamoto zingine, mahali kwingine pia.
Yeah.
Ni kama mtoto nyumbani. Ukiangalia mtoto ambaye amezaliwa, akaenda shule chekechea, akaenda shule upili, akasoma, akaenda chuoni, akasoma, akamaliza.
Yeah.
Halafu yupo na miaka 25 ama 30 lakini bado anakaa na mzazi wake. Ni kama ambaye ataangalia, mbona kama ambaye yuko sawa huyu jamaa?
Yeah.
Ako sawa kweli?
Inabidi awe serious kidogo aanze kuingia mjini.
Unajua ukikuwa serious na maisha unabidi unaondoka, unaingia mjini, utafute changamoto za maisha kule.
Yeah.
Changamoto zinakukomaza kichwa.
Okay.
Changamoto zinakufanya ufikirie zaidi ya mahali kwenye uko.
Yeah.
Kwa hivyo ni kutafuta tu changamoto mpya za kimaisha.
Yeah. Kai, mbona unatupa jibu ambao hata mimi nikitoka radio yetu sasa naweza peana tu na watu waseme, "Ah, I was looking for a new challenge." I feel like no, ni kweli unaweza fika moment to feel like, yo, I have to like transit, ni ama nichukue sabbatical nipumzike kwanza nijifikirie na nini, lakini stories ambazo ziko chini ya carpet mtaani sana ni kwamba shida ilikuwa kwa ile concept ambayo umetengeneza ya mtaa kwamba inatokea story ya inabidi tumiliki hii sasa iwe yetu, sio yako anymore.
Yeah, yeah.
Lakini pia ukikumbuka venye ume come up na hii concept ukakaa nayo for a long time bila kupewa time ya kwenda on air, unasema hii hapa siwezi iachilia, alafu value ya ile content nayo imeshakuwa kubwa. Sema hizi story tuziache chini ya carpet ama
Maneno kuambiwa matamu.
true story.
Maneno kuambiwa siku zote. Maneno kuambiwa siku zote matamu, lakini lisemwalo huenda likawapo na kama alipo basi huenda likawa laja.
Yeah.
Lakini cha msingi zaidi mimi ningependa tu mashabiki zangu wafahamu kwamba nilitoka tu kwa uzuri.
Yeah. Yeah.
Nilitoka pale masehemu kwa uzuri sana, na kipindi na kile nakumbuka naandika barua kuacha kazi. Haikuwa wakati mzuri sana ya kutoka kwa sababu umetengeneza familia pale, unajua ilikuwa ni nyumbani pale maskani, umetengeneza ndugu pale bwana, unakuta muda mwingi nautumia nikiwa pale kazini, na kwa sababu muda mwingi nilikuwa nautumia pale kazini, ikawa sasa ile ndio familia yangu, kiachana na ile familia yangu ambayo iko kule maskani kule maeneo ya pwani.
Ya kutoka. Yeah. Kuna watu mmezoeana na nini. Yeah. Yeah. But hawa ndo watu wako sasa ambao unaishi nao kila siku.
Hawa ndo watu wangu nyumbani hapa hivi. Nakumbuka nikikutana na hawa jamaa nikiwaambia mimi nimeamua kuchukua maamuzi haya bwana, kuresign, walinyamaza.
Kuondoka.
Nakumbuka nilikutana nao walikuwa watu watano.
Yeah. Yeah.
Unajua baada ya kuchoka kichwa nakaa mahali kidogo. Unajua editing, kutafuta researchers, producers, nini, camera.
Yeah. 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 Kweli.
Kazi ni nyingi, kwa hivyo kichwa nacho lazima kikae.
Kai faster.
Kwa hivyo nikaenda nikamwambia, mazee bana, mimi nimeamua kuacha kazi. Walinyamaza pale.
Hakuwa na expect unaweza sema kitu kama hiyo at that time.
Unajua watu wengi wamekuwa wakiniuliza sasa baada ya kuacha kazi, what next?
What next? What are you doing?
Unaenda wapi?
Nini?
Nilikuwa nimeamua kuchukua break kidogo, nitulie, alafu baadaye labda ndio nikuje tena sasa na vitu vingine vipya kufanya, nione nitafanya nini, nitafanya nini, nitafanya nini.
Yeah. Kwenye. Okay.
Lakini nilipoweka kwenye mtandao hivi, kwa sababu nilikuwa sikuwa nataka watu wajue, lakini pia nikasema nimetengeneza familia kwenye mitandao, kuna following, kuna fans, na hawa mafans wamenifollow kwa sababu ya kitu cha nakifanya.
Okay. Watu wajue sana hivyo. Inabidi True story, yeah.
Kwa hivyo haitakuwa hekima nikinyamaza, afadhali niwaambie basi sipo pale maskani, nimehamisha makazi kidogo.
Yeah. Wajulishe. Yes, sir.
Na tunashukuru kwa sababu Mungu na maguvu yake, mimi siku zote nasema tayari kuna some offers ambazo zishakuja, Ya kuingia kwenye media houses fulani fulani, lakini pia nimeweka pending kidogo, japokuwa kuna mazungumzo ambayo tayari tushaanzisha, lakini nataka nipumzike kidogo, alafu baada ya hapo basi tutaona.
Yeah. Kuingia kwingine. Okay. Yeah. Tutaona kenye ina happen. Sema wakati umemake kabisa bana ile announcement kwamba it's been a vibe, thank you so much na nini, ma offers zilianza kuingia hapo hapo, sababu najua kwa content ambayo ulikuwa unafanya na kwa talent ambayo uko nayo na drive ambayo uko nayo behind the scene.
Lakini ni salama. Yeah. Yeah.
Hii ni kitu ambayo your next employer maybe anaweza kuwa anaona, you know what I'm saying? Na kama hujazi consider saizi ziko pembeni, ziko very serious hivyo, basi maybe unataka kukaa independent kidogo, ukae ufreelance kidogo, ufanye tu vitu vyako kwa timing zako. Ukitaka kwenda kushoot interview Tanzania saizi unaweza ukachukua uende, uhitaji kuambia boss kwamba nipeni wiki 2.
Ni vizuri pia kwa sababu pia nimetembea sana kwa muda mfupi ambao niliacha kazi nikakuwa peke yangu.
Umekuwa out, yeah.
Nimetembea sana, nimezunguka sana sana sana.
Yeah.
Nimeona pia ni kama advantage fulani kwa sababu ningelikuwa niko under a company ni ngumu, unakuta mtu anakuhitaji.
Ni ngumu sana kupata time.
Kama juzi tumekuwa Meru.
Yeah. Na Trevor nimeona.
Yeah, tumekuwa Meru na Trevor. Tumetoka Meru tukaenda Embu.
Yeah.
Tumetoka Embu tukakuwa tunaenda Mombasa, nini Nairobi.
Yeah.
Tulikuwa tuko na interview nyingine pale majira ya saa 4 usiku.
Usiku.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni mambo ya kuzunguka hapa kule hapa kule, ukiwa under control ya mtu.
Yeah. Huwezi pata hiyo freedom ukiwa under contract na mtu. Yeah.
Kwa hivyo ni kipindi pia ambacho na enjoy freedom pia.
Man, hongera sana. Unajua mimi, acha nikwambie true story. Kwa hii notebook yangu ambayo iko hapa.
Yeah. Nimejibu maswali yote.
Bado yani kwa hii notebook kuna nimerealize na nilikuwa natembea na barua yangu ya kuresign kwa kazi nyingine ambayo nilikuwa nafanya mtaani. Sio hii.
Sana fikiria unataka kuresign hujaambia boss alafu resignation notice.
Sio hii. Unaona hii hapa? Imejikuta iko hapa.
Oh.
Hii hapa. Kwa nimerealize niko nayo. Kuisubmit kwa mwa kwamba unaenda kuambia boss kwamba yo mia it's not an easy thing.
Unajiuliza mara mbili mbili, sio rahisi.
Ndio maana niko nayo mpaka sasa hivi.
Uliandika lakini kuisubmit bado.
Mimi namuona every day of the week. Na siwezi mpa.
Unafikiria nipeleke sipeleke.
Wakati time ambao ulipeana pale imeisha already. So unasema like, let's see what happens. So wakati unakuwa na confidence ya kufanya hivyo, basi nafikiri ni inspiration sana kwa watu wengi ambao wanasikiliza.
Yeah. Yeah.
Inabidi ukuwe very confident, lakini kama kuna kitu yako ambayo umetengeneza from scratch, build on it more and more, utajiweka kwa position ya kunegotiate even better stuff nje.
Yeah. Sure.
Na hata ukiamua kwenda independent, basi ile product ambayo uko nayo watu wataiconsume vizuri because they know kabisa bana, huyu ni mtu wa kupambania mambo yake. Lenson bado anasema challenges ambazo umeface wakati una shoot hii content ambayo umekuwa ukifanya sana mtaani, because si tunaona tunacheka tu.
Yeah.
Tunaona final product tunacheka tu, challenges ambazo ziko pale ni kama zipo, unapatana na mtu hayuko kwenye moods kabisa.
Singetaka wajue changamoto, ningependa tu wajue content, the final product venye iko, ndio wasiweke focus nyingi sana changamoto tunazipata kule mtaani.
The content. Yeah.
Ni field yangu na niko na passion nacho, kwa hivyo changamoto mimi hazinizuii.
You ain't complaining about that.
Lakini nikianza pale, ndio changamoto zilikuwa si kidogo. Kwa sababu hakuna mtu alinifahamu, hakuna mtu alinijua, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua chenye nataka kufanya.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hivyo inabidi naenda mahali tunaanza kujitambulisha, naitwa mtu fulani, tunataka kufanya hivi na hivi na hivi.
Okay. Nataka kufanya.
Na kipindi kile nakumbuka kulikuwa kuna story nyingi sana kwamba watu wanarekodi watu alafu wanazituma nchi za nje wakisema hawa ni watu wenye wanahitaji msaada huku.
No, msaada ya.
Kwa hivyo watu wanatumiwa mihela wanakula kwa images za watu.
Anakula. Okay.
Kwa hivyo watu kwa na ile hofu, mbona wanashoot video ama watazipeleka nje.
Yeah.
Kwa hivyo ikakuwa ni hiyo ndo nasema, naweza sema ilikuwa ni changamoto kubwa.
Yeah.
Na changamoto nyingine labda kipindi na kile nina resign, unajua nili resign kama sina equipment hata moja bro.
Hata moja ya.
Yaani sina, ni sina kweli.
So unataka kuanza from scratch kununua, kuinvest back kwa hiki.
Yaani hata hii simu yenye ninaenda nayo live hii.
Au kuwa na.
Si nilikuwa na kasimu fulani hivi, unaona?
Yeah.
Lakini kuna kitu fulani ambacho kuna jamaa fulani alisema kwamba unaweza ukaishi maisha fulani duni, lakini ukawa uko na vitu fulani vya unavitaka.
Alright.
Duni kumaanisha kwamba unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba ambayo labda hata ni 1500.
Okay.
Lakini kwenye nyumba ile 1500 Uko na kila kitu tunakihitaji kuhakikisha kwamba kazi yako inaendelea.
Kuna kila kitu unahitaji. Yeah. Kazi yako inaendelea, yes.
Kama hapa hii afisi, inaweza kuwa afisi inalipiwa labda shilingi 5,000 kwa mwezi kwa mfano, lakini vitu ambavyo viko hapa ndani ni vya milioni, unaona.
Okay. Ziko more than that. Yeah.
Kwa hivyo priority kwanza.
Priority kwanza.
Ilibidi changamoto moja nipambane nayo mpaka angalau sasa hivi imepungua, ni kutafuta one, a good camera, nikaipata, a good machine ya kuedit nikaipata, microphone poa, simu at least.
Okay. Microphone.
Unajua sio kila muda utakuwa unabebana na kamera.
Yeah.
At least ukifika mahali kuna breaking news, phone yako iko sawa, una record, una share na the society, wanaona chenye kimetokea.
Unaweza uka Kimetokea, yeah.
Kwa hivyo hizo ndo changamoto tu ambazo nimezipata so far, lakini kufikia sasa hivi mazee, mimi nafurahi sana na napenda sana kwa sababu mafans mpaka yani mimi ndo nawafelisha, kwa sababu mtu ananiambia bro, hujafika mtaa wetu.
Yeah. I appreciate. Kuja huku.
Wadada wakaka wanasema mbona hujafika huku bwana, njoo Nyeri, njoo Kisii, mbona Mombasa, Likoni, Diani. Kama jana usiku nilikuwa niko live, watu wa Kisii, watu wa Mlolongo, watu wa Diani, watu wa Mombasa, Likoni, Kisauni, watu wa Embu Town, yani watu mafans wako hivi.
Yeah. Box. Yeah. Nataka ufike kwa.
Kwa hivyo sasa hivi ninafurahia kwa sababu siku give up.
Yeah.
Kipindi na kila hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ananijua, sikukata tamaa bro. Na sasa hivi unakuta kila mmoja, hata kama si wote wananifahamu, kuna a good number ambao wanajua chenye nafanya.
Yeah. Wana appreciate na wanajua kenye unafanya.
Kwa hivyo kila mmoja anataka ku take part kwenye hiki.
Kwa hiyo ni fun, interesting, yeah.
Unajua ni fun bro, ni fun. Mtu ako na stress zake, anaangalia, anatafuta presenter Kai amepost nini leo, amepost nini.
Post nini, yeah.
That's the reason why after nimeresign nilikuwa nimesema nitakaa mwanzo at least mpaka maybe January ndo nirudi tena.
Upumzike. Hili ulisema azi, let's do this thing with what we have.
Actually si mimi nilisema, inbox mafans mpaka kwa email.
My fans. Yeah.
Wanasema nifanye chochote nitafanya, lakini nisiache kuwapatia burudani.
Content.
Lazima niwafanyie challenges, maswali ya mtaani, niwavalishe watu ma headphones.
Yeah.
Nami nikasema sitawaangusha, nitafanya hivyo.
Sema hiyo headphone kuna ndugu yangu ako nyuma ya kamera hapa anaitwa Cyrus. Inabidi avalishwe very soon.
Itabidi lazima aonje, lazima aonje, lazima aonje.
Yeah, guys, tuko na Kai hapa. Inabidi tusikilize Mipango Yao Imefeli, alafu tuendelee na countdown. Sema hii ngoma ilikuwa inspired na nini, Kai? I don't know.
Hata mimi sijaelewa.
The backstory ya hii record yani. The backstory ya record ya Mipango Yao Imefeli.
Backstory ya mipango yao imefeli. Huu ni wimbo. Kuna wimbo fulani nilifanya back in 2016.
Yeah.
Usilie. Maumivu ya shida zako maishani unayajua mwenyewe, mwana wanadamu hao watakutazama tu, wataona kwamba yote yapo salama. Huu ni wimbo niliufanya nikikuwa chuoni mwaka wangu wa pili.
Yeah. Okay.
Mashida amenikaba kweli.
Ulikuwa unasomea wapi?
Masai Mara University pale.
Alright.
Yeah, nimesomea journalism.
Yeah.
Hata ukasema unaacha kazi ama unipe show nimalize sasa hivi na kwa ni burudani.
I know.
Na kama boss anasikiliza, tukimaliza show unafutwa kazi, nipewe kazi.
Tunaweza ongea. I got you. I know.
So nilifanya muziki kipindi kile nateseka kweli yani.
Yeah.
Utalipaje karo nyumbani hakuna hela.
Ukiwa college yani.
College University kule Narok, Masai Mara University.
All right.
Nikienda class, nikienda CU naimbisha vizuri, mimi nimekuwa kwa praise and worship praise.
Yeah.
Naimbisha vizuri mbona? Lakini nikirudi kwangu mimi nimeishi kwenye nyumba ya mabati fulani hivi ambayo hiyo nyumba ni nyumba ya mabati na inalipwa 3,000.
Okay. 3,000.
Baridi usiku, yani hali mbaya.
Usiku mchana joto, baridi usiku.
Lakini nikitoka nje kule mbona watu wanaona fresh. Nikiingia kwa class hivi tunachangamkia maswali nini. Nilikuwa napenda sana units zote za practical.
Yeah. Yeah.
Yaani ni darasani sasa kusoma habari, kufanya practical, napenda sana. Watu wana enjoy. Lakini nikiwa niko peke yangu sasa na hivi hawa watu wanajua shida gani nazipitia kweli hawa?
Yeah.
Hawa kambe hawajui. Nikapata wimbo sasa. Maumivu ya shida zako maishani unayajua mwenyewe. Hivyo huyo jamaa ndo alinifanyia song.
Yeah.
Tukapoteana sasa since 2016.
Okay.
Akaambia alienda Nairobi, akaenda Kitale, akarudi Eldoret na studio yake. Then akarudi Narok. So kurudi Narok sasa huu mwaka tu akaanza kuona clip zangu zina viral.
Okay. Yeah.
Mara nimeenda huku nimefanyia tu ma challenge. Akanitafuta Facebook. Kama bro unanikumbuka?
Yeah.
Nikamwambia siwezi kusahau.
Yeah.
Nikamwambia congratulations bana, ume make moves.
Yeah.
Njoo tufanye kitu chingine. But by then mimi sikuwa na feel kama nifanye usanii bwana.
Yeah.
Sikuwa nataka nini nifanye muziki kwa sababu niliacha nyimbo yangu ya mwisho ilikuwa mwaka 2020.
Okay.
Kabla nitoke nyumbani nianze mahangaiko. Nilikuwa nasema mbona nafanya muziki alafu hata unipatie faida.
Yeah.
So mimi nikaa nimeambia Mungu kama unataka nifanye muziki, hela za studio utanipa.
Utanipa sifanye.
Usiponipa sifanyi. Hii ni talent umenipa.
Yeah.
Kwa nini nitumie hela zangu?
Inabidi unipe pesa nifanye.
Nipe pesa nifanye. Si ni ujumbe, mimi si mhubiri lakini mwalimu.
Yeah.
Kama nitafundisha neno lako kupitia muziki, hizo hela zitoke kwako.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo nikaa nimeambia tu Mungu hivyo vitu.
Okay.
Na nikaacha. Sikuingia studio tena.
Okay.
Ilipofika hivi juzi juzi huku mwakani hapa tu, mwaka ukiwa mbichi. Ndio jamaa akaanza kuniambia, njoo studio bwana, njoo studio. Lakini nikamwambia nitakuja, lakini si feel kama nafaa kurudia usanii sasa hivi. Ni kama nitulie kwanza, ni focus na my career, then baadaye labda kama kitu bado kipo nitafanya.
Usanii, yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi niliambia Mungu kwamba kama talanta umenipatia, then usiondoe.
Fine. Yeah. Okay.
Usiondoe. Unajua Mungu akikupatia kitu alafu ukidelay kukitumia, anaiondoa na mpea mtu mwingine.
Anaiondoa.
Wafanyikazi ni wengi huko. Kwa hivyo ukijifanya kwamba tu umebobea sana, wewe ndo wewe, Mungu anaiondoa hapo ndani anampea mwingine.
Wewe ndo boss, wewe ndo noma. Anampa mtu mwingine, yeah.
Kwa hivyo huyu jamaa siku moja nikamwambia, bro basi.